Wale watoto wagumu kuhifadhi, hii ni kwa ajili ya kumbukumbu na kuweka memory na maradhi ya kusahau. Ni kadogo kamechanganywa dawa 13. Sufa zote ziko mle, habasoda zote ziko mle, menthol zote ziko mle. Lakini ugonjwa wa pili mama lilotengeneza, kifua chochote, mafua yoyote, iwe kifua cha mshipa unakoa ko, ko. Lakini pia nimewatengenezea wasomi wa tajwidi. Si mnaona inavyosafisha? Yaani sasa hivi ulikuwa mzito po, unaona zote zinafunguka. Basi mimi huwa nikipata vumbi napatapata mafua haraka, siko na allergy, mafua tu. Basi utakuta napiga chafya kama zote, lakini nawaambia watu naenda darasa. Wewe utaenda kukaje uke kamera na mafua hayo? Ankefika pale nkilamba tu nafanya darasa bila wasiwasi. Hiyo dawa hiyo inaitwa Sadiria, na sasa hivi ukiila kama ulikuwa una njaa inakata kwa muda, inakata kwa muda, hauwezi kubaki salama. Yani ukiinywa lazima utaisikia, Lazima utaisikia dawa hiyo. Habari yake mzito. Sasa maajabu yake, hichi kidawa si ni kidogo, wanatumia watu 20, alafu ina uwezo wa kukaa miaka 2 bila kuharibika. Sasa ndani yake ina asali. Si unaona hapa wote tunaweza tukajitibia vifua, maanake hivyo ulivyokunywa wala una tamaa kuongeza tena, si ndio hivyo? Wote hapa tumeenea. Sasa angalia kilichotumika, hata nusu bado kidogo tu. Sasa kidawa kama hichi unashindwaje kuwa nacho nyumbani? Watoto mafua mafua na nini unakiweka ndani. Hizi rasilimali za Kiislamu. Tunaye mtume wetu na maarifa yetu ya tib kama hizi.